Basi kwa majina naitwa Elasto Danieli. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu. Siku ya leo niko mbele yako mwana wa Mungu kuweza kushuhudia matendo makuu ya Mungu ambayo amenitendea. Ilikuwa tarehe 3 mwezi huu wa 10. Basi kuna tukio, sitaki kusema sana yote kwa sababu ya muda wetu. Nataka nifupishe tu kwa kifupi. Basi kulitokea tukio la mdogo wangu kufariki pale government, lakini kuna mambo fulani yaliendelea ambayo ndio unasema kwamba matendo makuu ya Mungu ambayo yaliweza kudhihirika. Wakati ule niko kwenye chumba ambacho kwamba wanatoa damu kwenye mikono yangu. Walitoa ile damu kwa ajili ya kuweza kumuongezea mdogo wangu. Lakini mimi niliwaza na mawazo yangu yote na fikra zangu zote zilikuwa ni hivyo. Lakini kumbe ndani yake kulikuwa kuna kinyume chake ambacho kilifuatana na kitu kama hicho. Wakati huo mimi sijui na wala sielewi kinachoendelea. Ndipo siku ya tarehe 19 ndipo mambo yalibadilika. Angalia, tukio limefanyika tarehe 3, lakini tarehe 19 ndipo jambo liliweza kubadilika ndani yangu. Nikawa na maswali machache ya kujiuliza kwamba je, ina maana wote wanaokwenda kutolewa damu huwaga ni hali kama hii? Hali iliyonipata baada ya kuwa kwamba wametoa damu kwenye mikono yangu yote miwili, baada ya hapo kwamba nilianza kujisikia mikono inaishiwa nguvu, halafu ninapoteza ufahamu, halafu ninazimia. Na wakati huo kwamba nilipokuwa nikiwa katika hali ya shida kama hiyo, tarehe 19, tarehe 20, ilipofika siku ya Jumanne, baba alikuwa yuko safari. Nikasema huu mziki umekuwa ni mzito, peke yangu siuwezi. Ndipo nilinyanyua simu nikampigia baba, nikamwambia baba, hapa hali yangu sio nzuri na ninaona kuna hali ambayo inayoendelea. Pale nilipokuwa nikinyanyua simu kupiga, ndipo sauti moja ilitokea ikasema hivi: mara ya kwanza tulipokupiga kwenye macho, mtu wa Mungu alikukomboa, ndani ya macho ikatoka misumari mitatu, ukawa umetuponyoka. Lakini leo tumekukamata kwa damu yako wewe mwenyewe, maana umejiingiza pasipo kujua, na hiyo damu sisi hatuipeleki kwa mdogo wako, lakini sasa tunaifanyia kazi sisi, ni lazima tukuchukue. Wana wa Mungu, nataka kukwambia kwamba wakati wote usiozani tuko vitani. Ni kweli niliingia kwenye mtego ambao hata mimi sikujua, lakini nilikutwa tayari nimeingia. Lakini ninapenda kumtukuza Mungu kwa sababu tuna kamanda ambaye kwamba yuko vizuri. Amen. Bado akiwa yuko safari alitamka neno moja, ni maneno aliyoyatamka na akatoa maelekezo tayari. Kama hivi unavyoniona leo, ninashukuru Mungu kwamba ninamtukuza maana nimekombolewa. Mungu awabariki sana.
Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Shalom, shalom. Nami ninasimama mahali hapa kwa majina ninaitwa Happiness Samsoni. Ninamshukuru Mungu kwa siku hii ya leo tena kusimama mahali hapa, maana si kwa nguvu zangu, si kwa akili zangu, bali ni kwa uwepo ambao Mungu umeonekana juu ya maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikuwa ni siku ya tarehe 30 ambayo ilikuwa ni siku ya ajabu sana kwangu. Cha kwanza ninamshukuru Mungu kwa sababu alinitia nguvu, na cha pili ninamshukuru baba yangu wa kiroho ambaye amekuwa akinifundisha kila wakati, ambaye alikuwa akinitia moyo hata jambo ambalo lilikuwa halijatokea tayari nilikuwa nimeshafunzwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba alitufundisha somo la kuishi wamama ambao tumeolewa kama wajane. Bwana Yesu asifiwe sana. Lile somo limeweza kunisaidia kwa wakati ambao nimeupitia, ni wakati mgumu, lakini juu ya lile somo nimeweza kusimama kwa baba yangu.
Mungu alivyonifundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mume wangu alipata ajali siku ya tarehe 30, alikuwa kazini, alipondwa na duara akafariki papo kwa papo. Nilipewa taarifa hizi, ilikuwa ni tarehe hiyo ya 30, nikasafirisha kwenda kumzika, ilikuwa ni tarehe 1, nilimzika mwezi wa 9. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu amekuwa akinipigania kwa wakati ambao nimeupitia, amenisafirisha, nimetumia vyombo vya moto, lakini Mungu amesimama pamoja na mimi. Ulikuwa ni wakati mgumu sana kwangu, lakini Mungu alinitetea. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumefika kule ambapo tulienda kuhifadhi mwili wa marehemu. Ilikuwa ni jambo kubwa mno kwenye maisha yangu ambalo nilikuwa sijawahi kulipata tena. Maana baada ya kuhifadhi ilikuwa ni hali ambayo ndugu wa mwanaume walikaa wakasema kwamba mwanamke huyu apewe mwanaume hapa hapa nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nilisimama nikamwambia Mungu, mimi sio nguo wala sio shamba la kurithiwa. Kama wa kwangu alienda, basi kaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulikuwa ni wakati mgumu sana. Wakasema tayari una mtoto wetu, sisi tunachohitaji upate mwanaume mahali hapa. Lakini niliwaambia kwamba mimi sio kiatu jamani, mniache kama nilivyo. Kama mume wangu kafariki, ndio lilikuwa chaguo langu, sina chaguo jingine tena katika ukoo wenu kwa elimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Hakika Mungu, si mimi tu ambaye niliyatamka haya, bali Mungu alisimama ndani yangu na alinitetea sana zaidi na zaidi. Pia ninaishukuru zoni yangu kwa sababu walisimama wakawa pamoja na mimi. Kwa wengine nilisafiri nao mpaka Bariadi na tukafanya mazishi, tulikuwa pamoja nao mpaka nimerudi hapa Kahama, walikuwa pamoja na mimi. Wanazoni wa Antiokia, Bwana awabariki.
Haleluya wana Mungu. Haleluya. Pia kwa majina naitwa Angelina Boniface. Ninamshukuru Mungu maombi ya Alhamisi ile ya kujichomoa kwenye ukoo, kwenye magonjwa yanayokutesa. Mimi nilikuwa nasumbuliwa sana na kikohozi, ambapo simulizi ilikuwa ni babu yangu mzaa mama alifariki na kikohozi. Sasa ikawa kinanipata sana, kinaniandama sana. Siku hiyo tuliomba maombi hapa, alisema mshukuru Mungu